Kwa majina naitwa Adam Ntoga, meneja ya TRA mkoa wa Kagera. Mnamo tarehe 23 mwezi uliopita, wenzetu polisi walihisi gari ambayo ndio kama mnavyoona hapo, ikiwa imebeba kemikali kwa jina la kitaalamu inaitwa undenatured ethyl alcohol, inatengeneza pombe kali hizi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kabisa ni wazalendo, nimshukuru ofisi ya RPC mkoa, kipekee nimshukuru OCD Ngara na timu yake pamoja. Walipoiona hiyo gari, kwanza ilikuwa imebeba kama nilivyosema hizo kemikali zilikuwa inatokea Dar es Salaam kwenda Kongo, lakini walitilia shaka hiyo gari ikawa inafaulisha kwenye fuso, hizo kemikali zikawa inashushwa, na kibaya zaidi siri ya mamlaka mapato ikawa imekatwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna uvunjaji wa taratibu za kiforodha, kwa sababu kama kuna siri ya forodha, labda kama kuna shida lazima upate idhini ya kamishna wa forodha. Kwa hiyo walipoona hivyo kidogo, hata wao wakaona kuna uvunjifu wa taratibu za kiforodha. So tulipoona tu kwamba siri zimevunjwa, tukaona tayari kuna dalili, kulikuwa kuna dalili za ukwepaji wa kodi, ingawa uchunguzi bado unaendelea. Kwa hiyo tukaona ziziwe chini ya ofisi ya polisi Kasulu kama ambao tumeona hapa. Kwa hiyo na leo tumekuja ili kwa sababu ilikuwa ni imetoka upande wa ofisi ya forodha, himaya ya forodha, huu mzigo tuhamishie uende ambao ungepita Kabanga pale, yaani iwe chini ya Custom Control Areas, inakuwa chini ya himaya ya forodha mpaka hapo uchunguzi utakapokuwa umekamilika. Jumla kulikuwa kuna madumu 128 yenye lita 250 zilizokuwa tayari zimefaulishwa kwenye fuso, zilikuwa ni dramu 17.
Wa
Kwa hiyo huku ambazo zimebaki ni dramu 111.
ndio.
Thamani ya mzigo huo ilikuwa ni milioni kama 54, ambao bondi kodi kama milioni 26 hivi. Ni mwenye mzigo bado tunaendelea kumtafuta na huyo wakala aliye facilitate hiyo kazi ya kiforodha. Lakini wito wangu niseme tu kwamba hao wanaokwepa kodi au wanaofanya magendo wanaikosesha serikali mapato yake halali, ambao serikali nayo kwa kutokupata hayo mapato inashindwa kutekeleza majukumu yake ya kujenga uchumi pamoja na huduma za kijamii. Pili, magendo kama haya yanapoingia au wanaokwepa kodi, kwa hiyo kunakuwa hakuna ushindani wa haki na usawa, sababu kama bidhaa labda imetoka nje, nichukulie hiyo, haikulipia kodi, kwa hiyo ikija hata hapa nchini itauza bei ya chini, itaua hata soko la ndani. Alafu pia kama bidhaa zimeingia kwa magendo, kwa hiyo unakuta inaua viwanda vyetu, kwa sababu bidhaa inayozalishwa hapa unakuta ndio inatoka nje imeingia kwa magendo. Kwa hiyo hakutakuwa na haki ya ushindani wa kibiashara. Utakuta viwanda vyetu vinakufa na vijana wetu wanakosa ajira, serikali inakosa kodi, kodi ya mapato, yani kama ni kampuni wanakosa corporate tax, kodi ya wafanyakazi, kodi ya ongezeko la thamani. Kwa hiyo bidhaa hizo tuna discourage zisiingie, na ndio maana umeona jeshi letu la polisi liko imara mipakani pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ili kuhakikisha bidhaa zote zinazoingia zinafuata taratibu. Wafanyabiashara wenyewe, athari kubwa ambayo tunaiona kisheria, kama gari imebeba mzigo wa magendo, kwanza tunataifisha ule mzigo kisheria na hata ile gari inakuwa na yenyewe inakuwa inataifishwa. Kwa hiyo inakuwa na athari kubwa. Kwa hiyo unataifishwa mali, mzigo. Kwa hiyo ni waombe tu Watanzania wenzangu wajaribu kufuata taratibu, wapite kwenye mipaka ambayo iko kihalali. So unakuta watu wengine wanapita, wanakwepa, lakini hata anachokwepa inawezekana ilikuwa hakuna kodi, lakini angefuata taratibu zile, basi tuna register tu kwamba huu mzigo umepita kihalali, basi unaenda kule. Kuna bidhaa zingine hazitozwi kodi, lakini unashangaa mtu anakwepa, akikamatwa sasa sheria ndio inafuata mkondo wake.